سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillah khairi khalqillah البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد والمصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal asr innal insana lafi khusr. Mwenyezi Mungu anasema, anaapa na apa kwa al asr, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Mada yetu ambayo itakuwa ni sehemu ya kwanza itamzungumzia mwanadamu na mazingira. Kabla ya kumzungumzia mwanadamu, lazima tumtambue mwanadamu ni nani na ana mahusiano gani na mazingira. Kwa nini yeye mwanadamu na asiwe kiumbe mwingine? Tukianza na taarifu za mwanadamu zilizotolewa hususan katika al-ulumu al-aqliya, ilmu al-mantiq, kama akina Sheikh al-Muzaffar wanamzungumzia mwanadamu kama ifuatavyo: al-insanu hayawanu natiq. Mwanadamu ni nani? Anasema mwanadamu ni mnyama ambaye mwenye akili, mwenye kutumia akili, natiq. Mwanadamu huyu ambayo fasli yake, kitu ambacho kinamtofautisha na wanyama wengine ni kwamba kiumbe huyu ana akili. Ubora wa huyu mnyama, ubora wa huyu kiumbe ni kwa sababu ya akili aliyokuwa nayo. Al-insanu hayawanu natiq. Wengine wakasema la, wakasema al-insanu kainun dhu nafakhatin ilahiyya, ni kiumbe ambaye ana roho ya kimungu. Anachokifanya anakifanya kwa sababu ndani ya moyo wake ana ile uasilia wa kiroho wa kimungu, akawa tofauti na viumbe wengine. Mwanadamu huyu ana huruma, huruma ya kimungu, ana upendo, upendo wa kimungu. Ni kainun dhu nafakatin ilahiyya. Mwanadamu huyu amepewa mamlaka katika dunia hii, akawa ni kiongozi wa ardhi hii, akawa yeye mwenyewe anatembea, akitembea katika ardhi, yeye ndio khalifatullahi ala al-ardh, ni kiongozi wa Mungu juu ya ardhi. Mungu akamsifia Walaqad karramna bani Adama, tumemfanya mkarimu mtukufu huyu mwanadamu. Mwanadamu huyu ana kawaida, anaweza akatengeneza na anaweza akaharibu. Mwanadamu huyu kuna mambo amewekewa katika dunia hii, lau yakija kuharibika, mwanadamu huyu anasambaratika. Miongoni mwa vitu hivyo ni kuwa mazingira salama salimini. Tunapozungumzia mazingira, tunakusudia vitu vifuatavyo. Kwanza, vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji vinapohifadhiwa, mwanadamu huyu anaendelea kuwa salama salimini. Kutunza vyanzo vya maji ni kumbakisha mwanadamu hai katika dunia hii. Haiwezekani ukaenda katika mto wowote ukapanda mimea ambayo kawaida yake huwa haihifadhi maji, ina kawaida ya kunyonya maji. Baada ya miaka 10 imekuwa lile jangwa, au imekuwa ule mto, baada ya chemchemi imekuwa ni jangwa, hutoi tena maji shaka, kwa sababu umepanda miti ambayo si kawaida yake si kuhifadhi maji. Ukifanya hivi vyanzo vya maji vikaharibika, na wewe ujue umeangamia. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kutunza miti, kutokuikata ovyo. Unapokata miti ovyo, unayaharibu mazingira. Ukiharibu mazingira unateketea na unakufa. Hivi hujui ya kwamba mwanadamu oxygen inatoka katika miti? Hii miti tunayoiona hii, hewa chafu, carbon dioxide, hewa chafu inajaribu kunyonya, ndo kama chakula chake yenyewe, inatupa oxygen, hewa nzuri, tunapumua, tunaishi. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa anaukata mti, anauharibu, anachoma mkaa, anakata miti bila utaratibu, mwanadamu huyu ni mharibifu, anasababisha viumbe vingine viangamie kwa sababu yake. Jambo la pili. Jambo la tatu ni uchomaji wa misitu. Wewe unapokwenda katika misitu ya Amazon, misitu mikubwa, unaingia, unawasha kiberiti, unachoma misitu, miti inaangamia, inakwenda, wadudu hujui wako wangapi, wanyama wanakimbia. Misitu Adaghal, Amazon forest, misitu ya Amazon unaichoma bila kujali kitu gani unaangamiza. Ujue huangamizi ile misitu tu, bali unatengeneza mazingira ya kuangamia wewe. Jambo hilo. Jambo jingine, hata kuwaua wanyama. Kuwaua wanyama tunaowaona. Kuna baadhi ya wanyama wanapokuwa wanapotea, wengine wakazidi, ile taaduli ikakosekana, inakuwa ni uharibifu katika ardhi. Mathalan, anapokosekana simba, chui akakosekana, fisi akakosekana, wanyama atakaozidi ni wanyama gani? Ni wale ambao walikuwa na wanaliwa na wanyama hawa, na wakizidi katika mapori, athari yake watakula hata ile mimea ambayo mnaipanda nyinyi. Hawakuumbwa simba bure bure. Kila mnyama, kila kiumbe ana faida yake duniani. Uharibifu wa mazingira hata Mungu ameukataa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukisoma katika kitabu kinaitwa Muntahal A'mal ambacho kimeandikwa ni Sheikh al-Qummi, anasema maneno yafuatayo. Anasema Laqad naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatta fil ghazawat wa kana yusi umaraa juyushihi. Bwana Mtume alikuwa anaamrisha viongozi wa majeshi yake akisema, ughzu bismillah, piganeni kwa njia ya Mungu, fi sabilillah, piganeni kwa jina la Mwenyezi Mungu na katika njia ya Mungu. Man kafara billah, yeyote ambaye hana dini, mwenye kumpinga Mungu. Wala taghadiru, msije mkafanya hadaa ikawa malengo yenu ni ngawira katika vita. Wala mahallu shahid, wala taqta'u nakhlan, msije mkakata mtende wowote. Imekuja ni nakra nakra kwamba ni mtende wowote mtakaoukuta. Wala shajaratan, na wala msije mkakata mti wowote. Wala tahadimu binaan, wala msije mkavunja nyumba yoyote, jengo lolote. Jambo la kukata mti Bwana Mtume alilikataa akijua, tena kwenye ibara inaongezeka la'allakum tahtajuna ilaiha fima ba'd, huenda mkahitajia hivi vitu, kwa nini mnavikata? Akahusia vile vile katika vyanzo vya maji kwamba mtakapokuta maji yamerundikana katika mabwawa, msije mkapasua maji yakapita yakamwagika bure bure. Kutunza mazingira, vyanzo vya maji. Kwa nini mwanadamu ifikie hali hiyo? Mwenyezi Mungu anamwambia innal insana lafi khusr, mwanadamu yuko katika hasara. Kwa sababu vipi yupo katika hasara? Anajua kuna kitu ambacho lau kuendelea kubaki kwake yeye ndio uhai wake, lakini anakiharibu. Utunzaji wa mazingira ni jambo muhimu sana, hususan kwa watu waliosoma dini. Serikali sasa hivi inaongelea habari za mazingira, utunzaji wa vyanzo vya maji, misitu, ukataji miti ovyo ni vitu ambavyo vinapingwa hata na dini ya Kiislamu. Ndugu zangu, tutambue ya kwamba hakuna chakula chochote kinachotoka anachokitumia mwanadamu isipokuwa kinatoka katika ardhi, katika mimea. Katika suratu Yasin Mwenyezi Mungu anasema kama ifuatavyo: wa ayatul lahumul ardhul maitatu, na alama kwa ajili yao ardhi iliyokufa, ahayainaha, tumeihuisha. Kuihuisha ardhi vipi? Anasema wa akhrajna minha habban faminhu yakulun, tukatoa katika ardhi nafaka hizi mnazozila, wa minha wa faminhu yakulun, miongoni mwa nafaka wanazila tunazitumia katika kula. Kuna mahindi, kuna ulezi, kuna uwele na vitu vingine vyote ambavyo anavitumia mwanadamu. Kuhuisha ardhi hii pamoja, kuna maana nyingi ya kwamba mwanadamu atambue kama Mungu ana uwezo wa kuihuisha ardhi. Mimea yote imeangamia, majani yamekauka, ana uwezo wa kuwatoa wanadamu katika baada ya kufa kwao. Lakini sisi tunatizama kwa upande wa mazingira. Waja'alna fiha jannatin min nakhilin, tena akataja hapa kilichokatazwa kukatwa kule, Mwenyezi Mungu anakitaja katika Qur'ani. Waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wa fajjarna fiha min al'uyun. Waja'alna fiha, tukajalia ndani ya ardhi kuna jannatin, mabustani. Miongoni mwa mabustani, miongoni mwa kilichopo katika mabustani ni min nakhilin, kuna mitende, wa anabin, na mizabibu, wa fajarna, na tukabubujisha ndani ya ardhi, minal uyun, machemchemu tofauti, vyanzo vya maji. Leo mwanadamu ameambiwa panda mti, kata mti. Unaupanda mti mjohoro, mpilipili manga, huja umwagilia ukaona umekuwa wewe tayari umeshaenda kukata mti mwingine.
Je, huu mti ukifa? Ukishakufa ule mti tayari we umeshaukata, kuurudisha itakuwa ni vigumu. Kwa hiyo wanadamu wayatunze mazingira ili mazingira yawatunze. Ndugu zangu, tunapoitizama katika dunia hii, huu muonekano unaouona huu, faradhisha tulam au turafu al-umuru bi addadiha, ili kujua kitu tizama kinyume chake. Tufaradhishe ya kwamba duniani hakuna mti hata mmoja. Kwanza, mazingira, jua litakuwa kali mno, yaani tukate miti isambaratike kabisa. Mvua hii unayoiona haitopatikana kwa sababu miongoni mwa vyanzo vya kuipata mvua ni kuwepo misitu na mimea. Haitopatikana. Tutaharibu. Katika miongoni mwa kuharibu kwetu kuna ulimwengu ambao tutauharibu, jua litakuwa ni kali mno. Mambo yote hayo yanamrudia mwanadamu. Kwa nini anafanya uharibifu katika ardhi? Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko katika hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakafanya mambo mema. Miongoni mwa mambo mema anayotaka Mwenyezi Mungu ni kuhakikisha mazingira yako salama salimini. Leo nenda mabaharini, leo bahari unakuta watu wako tayari kurusha kila kitu baharini. Kwenye mito wanarusha kila kitu, makopo wanarusha vitu vichafu, kila kitu. Mwanadamu hatizami haya mazingira kuyaharibu yatakuwa na natija gani baadaye. Mwanadamu ni tofauti na wanyama wengine. Sio kwamba halijui hili, analitambua, na si kwamba anamkomesha kiongozi miongoni mwa viongozi, bali anajikomesha yeye mwenyewe, na sababu yeye yuko duniani, kizazi kijacho watapata tabu mno kwa sababu yake. Ndugu zangu, jukumu la kulingania kutunza mazingira ni sawa sawa na jukumu lile ambalo tunalisema kila siku la wale wasafiri baharini ndani ya jahazi na safina, kumkataza mmoja wetu kwenda kulitoboa safina likaingiza maji. Jukumu hilo ni wote. Kama ambavyo hatukubali tukamuona kiumbe yeyote, mtu yeyote anatoboa safina tunalosafiria ndani ya maji likatuangamiza, jukumu la kulinda mazingira linatujumuisha sisi wote, awe mkubwa awe mdogo. Upandaji wa miti, tunayo mashamba Afrika makubwa, tujitahidi kila mmoja ajaribu kuotesha mti katika shamba lake, sio mti, miti, kwa sababu miti hii itamuhifadhi mwanadamu na kizazi chake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف.